Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Nikumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliotuwezesha tukafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kuanza mwanzo mpaka mwisho, siku 30, mwezi kamili, kwa afya na uzima, na tukaweza kufanya mengi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ya ibada mbalimbali. Ndani ya Ramadhani tulikuwa tukifunga siku 30 mfululizo kutoka asubuhi mpaka jioni. Sasa baada ya Ramadhani tuwe vipi? Tusifunge tena? Ni Ramadhani imeisha, tuendelee kufunga. Ziko somo za sunna. Ramadhani ilikuwa ni madrasa, Ramadhani ilikuwa ni kulia, ni college, Ramadhani ilikuwa ni jamia, ilikuwa ni university yatufundisha. Ndio Alimamu Rahil Alwalid akasema, Ramadhanu madrasatul hidayati wal ula kulliyatul adabi wat taati. Kwa Ramadhani ni madrasatul hidayati, ni madrasa ya uongofu, wal ula na mambo ya juu, kulliyatu ni college, adabi wa kufundisha adabu wa taati. Na Ramadhani tumejifunza kuongoka, na Ramadhani tumejifunza taa, na Ramadhani tumejifunza adabu mbalimbali. Kwa hivyo Ramadhani tulikuwa tukifunga. Sasa Ramadhani tumemaliza mwezi, tumeona tuendelee kufunga. Kuna Jumatatu, kuna Alhamisi, kuna Ayyamul Bidh 13, 14, 15 kila mwezi. Kuna Ayyamu Sud 28, 29, 30. Ni ibada ziko kila mwezi twafunga. Hata kama Jumatatu tumejifundisha kufunga. Kama ulikuwa unaona huwezi kufunga, kumbe waweza. Tuendelee kufunga. Kuna zitu zinakuja kwa minasabati. Kuna yamu ashri Dhulhajj, siku za Dhulhijja 10 zitakuja, walfajri wa layali na ashr zafungwa. Watu katika kufanya mambo mema ni bora siku hizo, tufunge. Utakuja mwezi wa fungo 4 Muharram. Katika fungo 4 kuna Tasua na Ashura, tarehe 9 na tarehe 10 watu hufunga. Na zile za kawaida Jumatatu, Alhamisi, tarehe 13, 14, 15, 28, 29, 30 kama kawaida, Ayyamul Bidh na Ayyamu Sud. Tutakwenda hivyo hivyo, tutapambana na Arafa, tutakuja. Kwa hivyo tumejifundisha kufunga katika mwezi wa Ramadhani na tumetoka kuwa ni watu waweza kufunga, tushafaulu na kufunga, tuendelee na kufunga. Na wale ambao kwamba walikosa kufunga kwa ugonjwa, Mwenyezi Mungu akubalie na walipe thawabu zao kama za kawaida. Na wale ambao kwamba hawakufunga ni kusudi, Mwenyezi Mungu awajalie warudi nyuma walipe somo yao. Na Ramadhani tulikuwa tukisoma Qur'ani kwa wingi usiku mchana. Sasa Ramadhani imeisha, ni tujifundishe Qur'ani, tusiwe tumegura Qur'ani, tusiwe wale ambao kwamba kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam au atakapokusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, e Mola wangu, watu wangu wamechukua Qur'ani wamegura. Kugura Qur'ani walikuwa tukisoma Ramadhani, sasa tumekuwa hatusomi tena Qur'ani. Tulikuwa tukisikiza tafsiri za Qur'ani, sasa hatusikizi tena tafsiri za Qur'ani. Tulikuwa tukitaka kufahamu maana ya Qur'ani, sasa tuna haja kufahamu tena maana ya Qur'ani. Tulikuwa tukizingatia Qur'ani, sasa kwa tuzingatie tena Qur'ani. Tulikuwa tukifata maamrisho na makatazo yaliyokuwa ndani ya Qur'ani, sasa hatufuati tena maamrisho wala makatazo ya Qur'ani. Itakuwa hatujatekeleza. Ramadhani imeisha, Qur'ani isishe, Qur'ani iendelee. Tumejifunza kusoma Qur'ani, tunao uwezo wa kusoma Qur'ani, tuendelee kusoma Qur'ani katika masiku haya kawaida, kama kawaida, kama tulivyokuwa Ramadhani tukisoma Qur'ani. Ramadhani tulikuwa tukaitikafu ndani ya msikiti, na sasa tuendelee kukaitikafu ndani ya msikiti vile vile kama tulivyokuwa tukikaa Ramadhani, tukae kwa madakika na masaa atakakuweza. Ramadhani ilikuwa tukisali salatu tarawih na kablia, wengine kusali kablia na baadia. Sasa kwa swali kablia na baadia, sasa swali Waweza uliweza kuswali tarawih raka 20 na ukaswali witri tatu 23. Sasa raka mbili za kabla dhuhuri, raka mbili baada ya dhuhuri, raka mbili baada maghrib, raka mbili baada ya isha, raka mbili kabla alfajiri, hazikushindi pia, waweza ukaswali. Tumejifundisha kuswali sunna, tuendelee na sunna, swala za sunna. Ramadhani tulikuwa tukitoa sadakati, sadaka, tukitoa pesa kusaidia maskini, mayatima, mafukara. Bado mayatima wako na mafukara wako, na vile vile mayatima na mafukara. Tena Ramadhani ni mwezi mmoja, sasa bado kuna miezi 11, na ufukara wao uko pale pale, na maskini wao uko pale pale, na uyatima wao uko pale pale. Tuendelee kuwasaidia baada ya Ramadhani mayatima, mafukara, maskini, majirani, familia, tuendelee vile vile. Ndani ya Ramadhani iko tukiunga majirani, tukiunga familia zetu, na baada ya Ramadhani tuunge majirani, tuunge familia zetu. Ramadhani iko tukipelekeana tunu na zawadi. Baada ya Ramadhani tupelekeane tunu na zawadi. Ramadhani iko tukihurumiana, Ramadhani iko tukisaidiana, na sasa tuhurumiane, tusaidiane. Ramadhani iko tukishikana, sasa tuendelee hivyo hivyo kushikana, kusaidiana, tuendelee vile vile, tusibadilike. Ndio Ramadhani zitakuwa zimekuwa sawa. Ramadhani tumeweza kuacha mambo ya halali, kula na kunwa ni halali, na baada ya Ramadhani pia ya haramu tuyawache. Kila mtu alikuwa na jambo lake akifanya baya la haramu aanze kuliwacha, kwa sababu uliweza kuacha bangi, sigara, marungi, zina, wizi kadhaa, na sasa pia endelea kuacha vile vile. Ushajifundisha Ramadhani kwa kuwa waweza kuacha, kuacha ni kuamua. Kwa hiyo tuamue kufunga, kuacha maasi. Ramadhani shetani amefungwa, sasa shetani amefunguliwa. Sasa tusiwe mashetani ndio sisi tulifungwa Ramadhani, sasa tumefunguliwa. Wakati Ramadhani ikisha, huwa mashetani ni wao waliofungwa, sasa wamefunguliwa. Mambo yote ambayo kumfanya shetani huyafanya yeye. Kwa hivyo mambo ya shetani yote tuyawache, na Ramadhani hii imeisha. Kwa hivyo tuendelee vile vile na kumwabudu Mungu. Hakutaki Ramadhani wala mara mtana. Mungu ni yule ule, na Mola wa Ramadhani ndio Mola miezi yote. Na tuwe ni watu wa Mungu, tusiwe watu wa Ramadhani. Kunu rabbaniyan wala takun ramadhania, kuwa ni mtu wa Mungu, sio mtu wa Ramadhani. Wa rabu ramadhana rabu sairi shuhuri, na Mola wa Ramadhani ndio Mola ule ule wa miezi mingine. Mungu ni yule ule unayemwabudu, sio Mola wa Ramadhani alikuwa mkali, na Mola wa Ramadhani kwa hataki mateso. Mola wa malanti baada ya Ramadhani mwenye mpole, mwenye rahimu, mwenye hana neno, hatishi. Mola ni yule ule. Kwa hivyo kama ulivyokuwa Ramadhani ukimwogopa Mola wako, na sasa muogope Mola wako. Kama Ramadhani ukimwabudu Mola wako, na sasa muabudu. Wengine kwa kingia msikitini kuswali swala za jamaa, na Ramadhani malanti hawaswali. Sasa tuendelee kuswali vile vile swala za jamaa ndani ya msikiti kama tulivyokuwa Ramadhani. Na Mungu alimwambia Mtume, waabudu rabbaka hata yatiyaka yaqin, muabudu Mola wako mpaka ujiliwe na mauti. Ibada haishi, taa haishi, mpaka siku mtu akitolewa roho ndio huisha. Watu siharibu Ramadhani yetu kwa wale waliosema Mwenyezi Mungu, wala takunu kallati nakadhat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha tattakhidhuna aymanakum dakhalan bainakum fatazilla qadamun ba'da su watadhuku bima sadattum an sabilillah. Usiwe yule nakadhat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, kama yule mwanamke akiitwa mraatun hamqa alikuwa Maka, alikuwa kishona vile vitambara vya makochi za nyuzi zile, kushona asubuhi vizuri, kifika jioni karibu kumalizika kile kishono chake, kurudi akazivuta uzi akafumua wote. Siku ya pili akashona tena. Sisi tusiwe hivyo, tufanya mambo mengi Ramadhani. Sasa Ramadhani imemalizika, tukaanza kuharibu moja moja ibada za Ramadhani. Kwa hivyo tuendelee nazo, tusiteleze. Fatazilla qadamun baada thubutia, tubakie pale pale na tuthubutu pale pale, tuwe na istiqama, msimamo, tusitezeke wala tusibabaike, na hiyo ndio itakuwa dalili nzuri. Na dalili ya mtu aliyokubaliwa Ramadhani ni yule ambaye kwamba mlekeo wake baada ya Ramadhani ni kama uko Ramadhani. Ukiwa Ramadhani siku zote wewe, ndio maana yake Ramadhani yako imekubalika.
Mwenyezi Mungu atuwezeshe na tuwafikie kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa.